Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Paula pamoja na Rayvanny. Paula sasa hivi haonekani sana kiukweli, Instagram haposti, mpaka watu wakasema kwamba huenda Paula sasa hivi kazuiliwa na mama yake asiposti. Kuna wengine walienda mbali wakasema kwamba itakuwa sasa hivi wameachana na Rayvanny. Unajua watu wanakuwa na fikra mbaya, yaani wakiona mtu fulani aposti wanaanza kufikiria vibaya, unaona. Lakini tena akiwa anaposti mara kwa mara wanakuambia tumekuchoka. Tumeshakuchoka mapicha picha, soma wewe utafeli, utakuja na zero nyumbani, fanya hiki na hiki. Lakini tena ukibadilisha nifanye hiki, tena wanafikiria, wanakuja na mtazamo mwingine. Ndio hivyo tu binadamu tulivyo, huwezi kuridhisha kila moja. Kwa hiyo sometimes inabidi ufanye kitu ambacho unakitaka wewe mwenyewe kukifanya. Sasa siku ya jana Paula akawa amechukua, akawa ameposti, amebadilisha picha yake ya DP, akawa amemweka Rayvanny, akamweka Rayvanny. Juma Lokole akaiona ile kitu akasema, "He, watu mlikuwa sema kwamba mlikuwa mmeshaanza kusema kwamba Paula kaachwa, Paula hayupo na Rayvanny tena. Sasa mmeona mambo, anazidi kuwapa pressure. Sasa hivi haposti kwenye page yake ya Instagram, haongeongei tena, hajishebedui shebedui, huenda yuko busy na masomo, ameamua kufanya concentrate na masomo, lakini bado yuko na mpenzi wake. Ameweza kumposti, amebadilisha DP, akamweka mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, na akaja Juma Lokole akaja kusema kwamba anko kama anko Zeriri Paula Kajala kamweka mmewe mtarajiwa DP, ataki shida na mtu, msemi msemavyo, yeye kashafika. Anasema kwamba nyie mna feki, anasema kwamba nyie mna feki lala, yeye anafanya kweli, nampenda mimi mambo haya, anayapenda haya mambo ya kiutuzima kama anayofanya Paula, kwamba nyie mna feki lala, yeye anafanya kweli, anapenda mimi mambo haya jamani ya kiutuzima. Alafu akacheka sana kwa kwamba Paula yeye anakuwa anafanya kiukweli kweli, lakini kina Rayvanny wenyewe wanakuwa na feki, mnajaribu jaribu kufanya lakini anafanya kweli, kamweka DP mpenzi wake, na nyie sasa fanyeni kitu kingine tuone. Juma Lokole kumwambia Fahyma, kama kweli wewe mmerudiana na Rayvanny basi mposti kwenye page yako ya Instagram. Kama kweli mmerudiana basi mposti tuone, lakini Fahyma hakuposti. Lakini ukiona kabisa hizo ujue kama watu hawa kuna kitu kinaendelea, kwa sababu mtoto bado ndo kama vile kiunganishi chao, anamuunganisha, anamchukua Rayvanny, anamchukua na mamake, anabaki pale katikati. Kwa hiyo hawa watu wanaongea fresh tu, kwa hata kupasha tu wanapasha, sio mbaya. Kwa hiyo Juma anakuambia kwamba kamweka mumewe mtarajiwa DP, hataki shida na mtu. Paula haoni mwanaume mwingine zaidi ya Rayvanny Tanzania hii na duniani kote. Anabidi kuaminisha watu kama mimi na mpenzi, hata kwa nao soma nao basi wajue kwamba huyu amechukuliwa na mume wake ni star mkubwa sana huko Tanzania. Kaimba na Maluma. Nahisi kwenye ule wimbo wa Maluma, Rayvanny kwa ili sorry Paula kwa kuwaelewesha wale wanaosoma nao kwamba huyu ni mpenzi wangu, ndio ile kwa anasema ni msanii mkubwa, kaimba na Maluma. Hii ngoma katoa jana, isikilizeni. Na lazima atakuwa upambe kama ule uwepo. Basi kwamba mme gani? Mme gani sasa jamani? Paula waambia wote kimya, ila Paula akiolewa na Vanny Boy mimi na jamba baluni zile za Serengeti. Okay, sasa kama picha aweke Paula, laha nione mie, ukorofi huo jamani, ukorofi. Sasa kwamba unamtapisha Rayvanny huko aliko, anaumia. Sasa kwamba mbona Vanny Boy harudishi mkono, anajikaza kweli, katulie kasome. Anasemaje kama mbona Vanny Boy harudishi mkono, kanajikaza kweli, katulie kasome kwanza, kaacha mambo, kataumia bure. Okay. Anasema kwamba akiolewa na Rayvanny na post password yangu ya Insta, alafu naenda zangu mtoni kuliwa na mamba. Watu wana mambo jamani. Yaani kwamba Paula akiolewa na Rayvanny, huyu hapa anajiita Wema Sepetu 2020, yeye atapost account yake ya Instagram alafu anaenda mtoni kuliwa na mamba. Haiwezekani kabisa Rayvanny akamwoa huyu binti, haiwezekani. Nyie mnaujua moyo wa Rayvanny jamani. Mnaumsemea moyo wa Rayvanny, anaweza kamuoa kweli na kaishi naye. Haya maneno majungu ndio mkabaki mnazaririka nyie. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Unasema kwamba Santa kujipendekeza tu, mume mwenyewe yuko busy anaposti wanaye, eti afu yeye anajifanya eti mume. Masika to be honest, mimi mwenyewe hiyo picha ya chui nimeipenda, angekuwa wangu ningemweka DP.
Yani nimeipenda sana. Anaitwa Rose Cute. Anasema kwamba siku ya mwisho parapanda litalia, hukumu itatoka humu humu Instagram na atakuwa na garagara kwa kujirusha chini, sisi tutakuwa watazamaji. Anasema kwamba we naye tushawasahau, anatafuta kiki kwa lazima. Kuona mamake akatrendi na Hamo kaja mbio, ukweli mchungu, Hamo aliwapa kiki hawa watu, sasa hivi hawana jipya kabisa. Wanasema kwamba yani wanavyotupa introduction, wanavyotupa intro utafikiri dem ana date na mdogo wake Yesu. Jamani, anasema kazi sana isee, akiolewa na Rayvanny naomba mnitafute niwape kadi ya benki na kadi ya gari, mchukue kila kitu, haitakuja kutokea Paula kuolewa na Rayvanny. Wanasema kulipiwa ada si mchezo. Wanasema kwamba wambea katufyu. Wanasema kwamba mbona kapungua au kakata utumbo jamani, kamekuwa kembamba. Wanasema kwamba natafuta wadada kwa ajili ya kuuza supu ya kongolo, vigezo awe na angalau na B ya mathematics, C ya physics, A ya English pamoja na kitambulisho cha NIDA. Wanasema kwamba na mama yake anapanda zake na konde. Wanasema asituchoshe jamani, ameolewa toka lini? Juma Lokole acha upuuzi wewe, msitufanye sisi mataila. Hakuna penzi hapo wala hakuna mme, kila mtu hapo ana maisha yake. Rayvanny ananyanduana na mpenzi wake wa zamani. Sio kwamba Rayvanny hata hana hiyo time. Haya mapicha picha, yeye Paula ndo kama Mobeto anasumbuka kuposti pole yake jamani, mtoto ana shida huyu jamani, babake anasema kama mamake atapanda mtu huko jamani jukwani leo atakuwa na Harmonize. Wanasema kwamba ndio asa kwamba ndio alipiwe sasa na ada sasa jamani, acheni hizo. Wanasema kwamba aweke tu hata kwenye passport, sisi hakuna shida, sio tu kwenye DP, aweke na kwenye passport zake zote za kusafiria, amweke mume wake. Wanasema kwamba anampenda Paula, yuko serious kabisa na penzi lake. Wanasema kwamba they still exist. Nilikuwa nimeshawasahau kabisa mimi Paula na Rayvanny, kumbe bado wapo, niliwasahau. Wanasema kwamba atafika mbinguni kachoka sana. Wanasema kwamba du, wataachana tu, lakini wanasema mji mzito huu jamani, mzito mzito mno. Juma Lokole, wewe una uwezo wa mji kweli? Wanasema kwamba eti nimecheka mwenyewe, eti mume wake toka lini? Wanasema huku kwetu mambo ni bull bull, sisi tuna enjoy tu maisha. Wanasema kwamba mjomba wake Juma Lokole anadanga. Eti mjomba wake Juma Lokole anadanga. Wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke hawezi kuolewa na Rayvanny, tupingeni jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui na maoni gani, weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakishia na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.